Yako.
Nzuri sana bwana. Ndio mimi mkisikia Muchacho baba lao ndio mimi. Umeona bwana? Badila ya Manara ndio mimi Muchacho baba lao.
E bana, Muchacho, leo ni Simba Day. Siku ambayo sasa hivi sio tu Tanzania, mpaka mipaka nje ya mipaka ya Tanzania watu wote wanafuatilia Simba Day. Unadhani nini siri ya mafanikio?
Nakwambia asili ya mafanikio, wewe mwenyewe ni waandishi wa habari mnaona haijawahi kutokea. Umeona bwana, Simba Day kama mwaka huu. Hii ya mwaka huu imevunja rekodi. Na wachezaji wote wapya mtawaona mwana bwana, na wala msio na wasiwasi. Timu tunafanya vizuri kwenye kombe la Afrika, tunafanya vizuri. Mtani naye tunamgoja tarehe 25 hatoki. Walete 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 walete.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanasema hakuna mtu yeyote atakayekuja kuvunja rekodi hapa katika siku ya Mwananchi. Walijaza watu wao saa 10 kamili ndo watu walifikia ile idadi ya kujaa, lakini leo Simba saa 8 kamili ndo watu wamejaa. Unawaambia nini wananchi?
Wananchi nasema hata kama wakituiga sisi hawatuwezi. Sisi ndio taifa kubwa. Taifa kubwa ni sisi, na dunia nzima hatujua kama sisi ndio mwana bwana mabingwa wa bwana. Hatujachukua kombe la Afrika, lakini nasema mwaka huu timu yetu itafanya vizuri, na leo mtani hatoki.
Miaka 6 ya aliyekuwa katika madaraka, namzungumzia aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Alikuwa msemaji na alikuwa MC ndani ya miaka 6 katika siku zote za Simba Day. Leo mmemkosa Haji Manara, unadhani kitu gani kitapungua?
Hakuna kitu chochote kitachopungua, na ndio mambo mengi yatazidi leo. Mwana, mimi sijawahi kuona mwanachama wa Simba akaenda Yanga. Najua mchezaji wa Simba anatoka kwenda Yanga na wa Yanga anakuja Simba. Hii ikaweka rekodi huyu bwana kutoka kwetu sisi, lakini zamani ilikuwa klabu ya Simba haina msemaji. Ni mimi nilikuwa na shamla shamla ya Kidedea. Kikundi changu cha Muchacho Kidedea ndio kilikuwa natia hamasa uwanjani na nyimbo natamba mpaka leo. Kidedea pam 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 pam. Kidedea. Ilikuwa hakuna msemaji.
Unamjua Haji Manara kwa muda mrefu sana. Hivi kwa ukweli kabisa, sema pole pole Muchacho, Haji Manara una uhakika kweli anaipenda Yanga?
Hiyo tena shauri yake, kama kampata babake mimi siwezi kumzuia. Umeona bwana, kama penzi yake anasema yeye kachelewa kwenda Yanga, mwache aende, lakini mimi nakwambia atajuta. Kwa sababu kwa ile jinsi alivyokuwa Simba na ile cheo alikuwa nacho dunia nzima, Haji Manara alikuwa anajulikana kwa sababu kutokana na Simba Sports Club.
Unadhani Yanga haiwezi kumfanya kuwa maarufu?
Nani? Haiwezekani, haiwezekani, yeye mwenyewe amenywea. Umeona jinsi alivyokuwa Simba mwana na Yanga tofauti. Leo kama kwa Manara yupo leo, umeona bwana, cheo chake kilikuwa kiko juu zaidi. Na mimi nakwambia leo hawarudi, watarudi nusu nusu kwenye ndege.
Wanasema adui yako muombe njaa. Unataka kuniambia leo Yanga afungwe?
Mimi nakwambia leo angalau sisi tumebeba, lakini nakwambia leo hawatoki. Umeona bwana, hawatoki, wanarudi tu.
Dakika moja kuizungumzia TP Mazembe hii leo.
TP Mazembe ni timu moja kubwa, umeona, imeweza kuchukua ubingwa wa Afrika kwa muda wa miaka mitatu si minne mitano. Ni timu moja hapo kubwa.
Neno la mwisho kwa mashabiki?
Mashabiki naambia mjitokeze kwa wingi kama mnavyojitokeza leo, na siku za mechi mjitokeze hivyo hivyo. This is Simba brother.
Habari yako.
Salama salama.
Kitu gani kimekuleta leo? Mashabiki wanatamani kujua.
Hapa ni Simba Day, ni moja ya timu katika zinazoshiriki mashindano ya ndani na nje ya nchi kisoka. Sasa mimi ni mtu wa mpira, kwa hiyo popote ninaposikia kuna masuala yanayohusiana na mpira wa miguu, mimi huwa napenda nijumuike na watu hawa. Kwa hiyo nimeshiriki hapa kwa lengo la kuja kushuhudia wenzetu hawa wanafanya nini katika maendeleo ya soka, wenzetu hawa hiki kinachofanyika wanachokifanya kina faida gani, tuige na wengine ili kwa baadaye huko tufanye mambo ambayo ni ya kuleta maendeleo ndani ya klabu tulizoko, lakini pia namna ambavyo tunaweza tukatumia siku hii kuleta maendeleo ya soka kwa ujumla.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba walikuona katika mitandao ya kijamii leo. Pia kuna siku ulienda katika msiba wa aliyekuwa Anspop, unazungumzia pia ulivaa ile barakoa iliyokuwa na nembo ya Simba. Mashabiki wengi walikuwa wanatamani kweli kumuona Masau Bwire siku moja angekopa huku Simba. Inawezekana hiyo kuja kutokea?
Kila mmoja huwa ana mawazo yake, kila mmoja huwa ana matazamo yake, na sijajua kwa nini wamefikia Kiwango hicho kwa kitu ambacho pengine hawajaambiwa, lakini wanazungumza tu kwamba hivi na hivi, hivi na vile. Lakini mimi kwa ujumla niseme tu kwamba huwa napenda ushirikiano, huwa napenda umoja, huwa napenda kwenye vitu hivi vinavyowakutanisha kwa pamoja, na mimi nijumuike na wenzangu katika kuona kwamba nini kinaweza kikafanyika, mambo yakaenda kwa umoja.
Neno la mwisho kwa mashabiki sasa hivi wa Simba.
Mimi niwapongeze kwamba wameonesha uzalendo kwa timu yao, wameonesha mapenzi makubwa. Ninavyoona kwa dalili bado mapema, litakuwa ni tamasha moja kubwa sana kwa siku hii ya leo, na pengine linaweza likaandika historia katika soka la Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla, sababu wapo watu wanalifuatilia sana tukio hili. Jana kuna rafiki yangu yuko Burundi, alinipigia kwamba yuko njiani na akaniomba nimtafutie jezi ya Simba. Ni mwanahabari. Wapo watu wanatoka Nairobi, Kenya, nao walinipigia simu jana, ni waandishi wa habari hao wote, kwamba tunakuja kwenye hilo tamasha la Simba Day na tungependa tuonane, lakini kikubwa pia uhakikishe kwamba tunapata jezi ya Simba. Sasa hii ni jambo si dogo, si la kawaida. Kama watu wa mataifa ya nje huko wanakuja kushuhudia na wanaomba watafutiwe jezi ya Simba, wana nini ambacho wamekiona kwa Simba? Nadhani wanacho ambacho ni cha faida zaidi, na ndio sababu nasema ni tukio la kitaifa, lakini lina sura ya kimataifa. Mataifa ya huko wanalifuatilia, na pengine ni kutokana na wanavyoifahamu Simba kwamba imepiga hatua kiasi gani katika soka la Afrika. Ni miongoni mwa klabu 10 bora zikitajwa Afrika zenye maendeleo ya kisoka. Sasa na sisi tunaposikia kuna timu inayosifika kitaifa na kimataifa wameandaa jambo na ni mtu wa mpira, ukakaa nyumbani, kule kwetu wanaita solombili.
Maana yake nini?
Solombili, wewe fuatilia utajua kwamba labda kuna kitu kidogo kichwani kimepungua. Sasa sisi huwa hatutaki tufike huko. Kwa hiyo tunakuja kuwasapoti, tunakuja kuona nini kinafanyika Simba Day, lakini si vinginevyo.
Leo amekosekana msemaji MC ambaye alikuwa anasherehesha katika Simba Day karibia nyingi sana, takriban miaka 6. Amekosekana mshikaji, ameenda upande mwingine. Unadhani katika MC ambaye atakuwa leo anaweza kafikia moto wa mshikaji aliyeondoka?
Siwezi sema chochote kuhusiana na hilo kwa sababu kila mtu huwa na jambo analolifanya kwa nafsi yake kwa wakati wake, na unaweza ukadhani kwamba labda asipokuwepo fulani mahala fulani sehemu hiyo itapwaya, lakini kumbe atakaye kuja mnaweza mkasema alikuwa wapi huyu? Huyu kwa nini alichelewa? Kwa nini alichelewa kuja hapa? Kwa hiyo hivi vitu huwa vinatokea kwamba huwezi ukakaa sehemu moja tu milele, au kutokuwepo kwako sehemu hakuwezi kukafanya mambo yasifanyike kwa ufanisi, na inaweza ikawa kwa ufanisi zaidi hata ya wewe ulipokuwepo pale. Kwa hiyo tunapokuwa na nafasi zetu pahala fulani, hata mimi hivi niko pale Ruvu Shooting, si kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaja akafanya kazi zaidi ya mimi ninavyoifanya pale. Wapo wengi tu, ila ni nani amepata nafasi kwa wakati gani. Kwa hiyo kila mmoja atakapopata nafasi eneo fulani kwa wakati wake, nina imani atafanya kazi kwa ukamilifu na watu watapenda na kufurahi kwamba huyu kweli anatufaa.